Can I start? Hello Kenyans, ni wakati mwema ambao tumejumuika na wanabodaboda Machakos na tuna furaha sana kwa chairman wao ameorganize an event like this. This is an event like no other. Not anywhere in Kenya kuna happen kitu kama hii. I will just want to thank the chairman for this wonderful opportunity ametupea. So niko na maswali mbili tatu nataka kuuliza some of the members wa bodaboda Machakos, na ningependa kuanza na ndugu wangu hapa wa pili. Hebu tuambie majina yako ni nani?
Kwa majina mimi naitwa Kefa Wandari, ni mfanyi bodaboda wa Machakos County. Yes.
Na how do you take this event? How is this event important to you, the riders?
Actually, I can term it as an event of majority because our riders, our able riders have done it again. We have come into the church to ask for prayers, first for forgiveness from God, another one for forgiveness from our country, another one forgiveness from our ladies who have been assaulted, and actually we are Kenyans. We ask for forgiveness that let us be allowed to operate our boda boda after following the rules and regulations that have been imposed. Yeah.
Haya, ningependa pia kuuliza huu wako. Wewe kwa majina ni?
Kwa majina naitwa Vincent Kiilu. Kwa majina ni Vincent Kiilu. Mimi ni mwendeshaji bodaboda hapa Machakos Town.
Na siku hii ya leo ina umuhimu gani kwa maisha yako kama bodaboda?
Siku ya leo ni muhimu kwa sababu tumeweza kuomba Mungu msamaha, tumeomba serikali yetu msamaha, pia wanadada wetu, wamama wetu, dada zetu tumeomba msamaha. Sasa tunajua kuanzia hapo sasa hatutashikwa, tutafanya kazi kwa amani.
Haya, ndugu, hizi vitu ambazo serikali inasema mkuwe nazo zina umuhimu gani kwa Wakenya wengine wa kawaida ambao ni customers wenu?
Kwa majina naitwa Japhet Maundu Mulu. Kwanza nashukuru Mungu kwa siku ya leo, imekuwa siku ya furaha kwetu, kwa kuwa tumefanya maombi kwa hii kanisa na wengine wakatubu dhambi zao, tukaomba msamaha kwa rais wetu, tukaomba msamaha kwa kina mama, tukaomba msamaha kwa wale wote tuliwakosea maishani mwetu. Mimi nasema hivi, kila mwana bodaboda anastahili kuwa na leseni na insurance na akuwe na helmet mbili na reflector mbili ili akaweze kuwa na amani na imani kwa barabara. Kuwa tunabeba watu maisha yao yatakuwa sisi tunalinda wakati tunabeba ule mtu.
Asante sana. Haya, ndugu wa pili, kuwa na leseni katika pale barabara ina umuhimu gani wewe kwako kama mwendeshaji wa bodaboda na ule mwenye umebeba?
Kuwa na leseni ni kitu ya maana sana kwa sababu we kama mfanyikazi wa bodaboda inakusaidia kuinterpret barabara, kujua sheria ya barabarani. Unajua hapa nafaa kuovertake, hapa sifai. Hapa kuna rights, traffic rights. Inasema red nisimame, imesema amber ningoje ama nikuwe ready. Imesema green, now I'm ready to go. So kama hujaenda driving school na ukuwe na leseni katika barabarani, huwezi ukaelewa haya mambo. Kwa hivyo utakuwa unaendesha uendeshaji ambao si mzuri ama sio ambao unakubalika. Kwa hivyo kuwa na leseni ni jambo la maana sana, kama sisi wana bodaboda tunafaa kuwa nayo.
Asante sana.
Yeah.
Ndugu, wewe kwa majina unaitwa
Kwa majina naitwa George Kieti na ni mwendeshaji pikipiki hapa Machakos County.
na ungependa aje kuambia Uhuru Kenyatta ambao ni rais wako?
Okay, kwa rais wetu ambaye ni Uhuru Kenyatta, ningependa kwanza kumshukuru kwa ajili ya hatua ambayo pia alichukua ya kwamba yeye ni baba yetu sote, na wakati baba amekasirika kwa boma sababu ya jambo fulani, usimchukue kwa ubaya, mchukue tu kwa upendo, ni kurekebishana tu na mnasonga mbele pamoja. Actually ni ishara ya upendo. Ile kuwa mkali mzazi ni ishara ya upendo kwa watoto wake. Jambo la pili, ningependa niseme ya kwamba kwa familia pia ya yule dada yetu ambaye pia aliweza kufanyiwa hivyo, tunaomba pia msamaha kwa ile familia. Alafu niseme kwa wenzetu ambao pia sasa tuko katika safari, tunaenda katika hali hii idara nzima ya motorbikes. Wakati incident imefanyika ya ajali, tusikuwe tunachukua sheria mikononi kama wale wenzetu. Okay, ningesema tu jambo moja kwa kifupi. Fanya hivi, enda simamisha ile gari kama ilikuwa inakimbia na mume manage kuikimbiza. Kama ile ya ule msichana ilikuwa imefanya kukimbiza, amungechukua baada ya kuipata Msichukue hatua mkononi basi ya kwenda mara mnagonga ile gari nini indicators, mara mnavunja windscreen, mara pia mna muandama yule mwendeshaji, mnaanza kumuamu. Haina haja, fanyeni hivi, iwekee tu kama anataka kukimbia, anataka kuepa, ekeni tu pikipiki pale mbele, hata esa enda. Alafu baada ya hapo sasa pigieni polisi simu wakuje, alafu msoti kwa pamoja. Kwa hivyo si ile kwenda kupiga milango, kuvunja nini, sijui mnampiga, haina haja ndugu zanguni. Hiyo tu pigieni polisi, mublock. Okay, mublock kama alikuwa anakimbia, mublock, alafu chukueni hatua ya kupigia polisi na msiam chochote, msiam chochote. Asante.
Asante sana na kuwe na siku njema.
Tunashukuru.
Asante.